Hizo hapa.
Asante, karibu tena.
Usilie, sitakuacha.
Asante kwa kujali.
Jua la asubuhi lilitua vibaya sana katika kibanda chao cha udongo katikati ya mtaa wa Tandale. Moshi mweusi ulikuwa ukifukuta taratibu kutoka jikoni, ukikumbatiana na harufu ya maji yaliyochemka, ikionyesha mwanzo mwingine wa siku yenye mapambano. Hapa katikati ya vumbi na kelele za mtaa, aliishi Salma, msichana mwenye umri wa miaka 20, ambaye macho yake alibeba huzuni ya ndoto zilizopotea. Salma hakuwahi kujua maisha ya anasa. Tangu utotoni mwake alifahamu maana ya kutafuta, kuhangaika na kukosa. Alikuwa mzaliwa wa kwanza katika familia ya watoto wanne, na mzigo wa kuhakikisha wadogo zake wanapata mlo ulikuwa umemlalia begani. Miaka 2 iliyopita alilazimika kuacha masomo yake kidato cha 4. Ilikuwa ni uamuzi mgumu, lakini baba yake Mzee Juma alikuwa amepooza kidogo kutokana na ajali ya bodaboda, na mama yake Biasha hakuweza kuhimili gharama ya shule na matibabu kwa wakati mmoja. Ndoto zake za kuwa mhasibu zilififia ghafla kama taa iliyopigwa na upepo. Sasa kazi yake ilikuwa ni kuuza matunda, ndizi na machungwa kwa kukaa barabarani karibu na soko kuu. Kazi hiyo ilikuwa ngumu sana, ikimhitaji kukaa chini ya jua kali kwa masaa mengi na mara kwa mara kukabiliana na kodi za ghafla za wamachinga. "Salma, ndizi zinazidi kuiva. Ukichelewa sokoni utapoteza wateja wazuri," Biasha alisema, sauti yake ikiwa imejaa wasiwasi. Salma alinyanyuka akipangilia matunda yake kwenye sinia la plastiki. Alipomwangalia mama yake, uso wake ulichoka na alijua ni kiasi gani mama yake alikuwa akipambana. Salma alihisi maumivu makali moyoni. "Mungu wangu, natamani siku moja niweze kuwaondoa hapa. Natamani waishi maisha yenye staha na amani," alijiwazia Salma akifuta tone la jasho lilikuwa likimtiririka kwenye shingo. Licha ya ugumu wote huo, Salma alikuwa na uzuri wa ajabu aliovutia macho ya watu wengi. Hata hivyo, alikuwa amejifungia moyo wake, akiamini kuwa mapenzi ni anasa ambayo hakuweza kuyamudu. Kwa Salma, kipaumbele chake pekee kilikuwa ni familia na jinsi ya kuipatia mahitaji muhimu. Alichukua sinia lake na kuanza safari ndefu kuelekea sokoni, huku akiwa amebeba sio tu matunda bali pia mzigo mzito wa majukumu na ndoto za siri za maisha bora ambazo zilionekana kuwa mbali sana. Hakujua kuwa siku hiyo njia yake ingekutana na mtu ambaye alikuwa anatoka katika ulimwengu mwingine kabisa. Ni nani huyo? Imran alikuwa akitiririka katika ulimwengu wa vioo na marumaru, tofauti kabisa na ule wa Salma, akiwa ni mtoto wa pekee wa Bwana Faisal na Bi Khadija, wamiliki wa kampuni kubwa ya ujenzi na uagizaji bidhaa nchini. Alilelewa katika familia ya kifahari usioelezeka. Alisoma katika shule bora zaidi na sasa alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa 3 katika chuo kikuu cha kifahari, akichukua shahada ya biashara na fedha. Kutoka kwenye ghorofa ya 12 ya makazi yao ya kifahari, Imran angeweza kuona jiji lote likiwa chini yake, likiwaka na taa za kupendeza usiku. Lakini licha ya utajiri wote huo, ndani ya moyo wake kulikuwa na utupu mkubwa. Maisha yake yote yalikuwa yamepangwa na wazazi wake, kila hatua, kutoka darasa la chekechea hadi somo alilochagua chuo, ilikuwa ni uwekezaji wa kibiashara na si chaguo lake binafsi. Alikuwa amechoka kuvaa majukumu ya kampuni kubwa. Alichoka kuzungumza yasiyokwisha kuhusu kupanua masoko na kuunganisha biashara na familia zingine tajiri. Siku hiyo asubuhi, alikuwa amekaa peke yake kwenye jumba la chuo, akijaribu kuzingatia kazi ya ufundi wa masoko. Akili yake haikuwa darasani. Alihisi kama mfungwa wa dhahabu, akitamani uhuru. Imran, tunahitaji kuzungumza kuhusu ile ripoti ya soko unayofanya. Ni muhimu sana. Baba yako ana matarajio makubwa. Rafiki yake kipenzi Juma alisema akimkuta amepoteza mawazo. Ripoti? Ndiyo Juma. Imran alitikisa kichwa akijaribu kujikusanya. Ninaifanya, lakini nahisi kama ninafanya yote haya kwa ajili ya wengine na si kwa ajili yangu. Juma ambaye pia alitoka familia yenye uwezo alimwangalia kwa huruma. Najua kaka, lakini huu ndio mfumo wetu. Baada ya chuo unachukua nafasi yako kwenye bodi ya wakurugenzi. Unaoa binti wa familia stahiki kama Hummayra na maisha yanaendelea. Kusikia jina la Hummayra lilimchukiza Imran. Alikuwa anajua mipango yote ya ndoa iliyokuwa ikiandaliwa na wazazi wake. Hummayra alikuwa mrembo sana, mwenye elimu na mwenye mali, lakini alikuwa mfumo tupu. Imran hakumpenda binti huyu. Alitamani upendo wa kweli, uhusiano ambao haukuwa na mkataba wa kibiashara nyuma yake. Alitupa kalamu yake kwenye meza na kuchukua funguo za gari lake la kifahari. Naenda kufanya utafiti wa soko katika sehemu halisi, alimwambia Juma. Siwezi kuandaa ripoti kuhusu masoko ya chini bila kuyaona. Lazima niandike katika ulimwengu huu wa vioo na majaribio. Kwa hakika, Imran alikuwa anatafuta njia ya kujinasua hata kwa muda mfupi. Alihitaji kuona maisha yale ya kweli ya watu wanaopambana, kinyume na maisha yake ya uongo. Safari yake ya utafiti wa soko ilikuwa ni njia ya kukimbia ukweli wa ndoa iliyokuwa inakaribia, ndoa ambayo ingemfunga milele. Na hapo ndipo angeelekea kwenye eneo la soko kuu ambako njia yake ingekutana na Salma bwana. Wakati Imran akipambana na hisia zake za utupu chuoni, katika jumba la kifahari la wazazi wake, maandalizi ya ndoa yake na Hummayra yalikuwa yamefikia kilele chake. Ndoa haikuwa muungano wa mioyo. Ndoa haikuwa muungano wa mioyo miwili, bali ilikuwa makubaliano ya kibiashara yaliyopangwa kwa umaridadi na ustadi. Bwana Faisal, baba yake na Imran, alikuwa mtu wa biashara aliyetumia akili zaidi ya hisia. Kwake ndoa ya Imran ilikuwa ni ufunguo wa kuunganisha kampuni yake ya ujenzi Faisal Holdings na kampuni ya Hummayra Al-Khatib Ventures, na hivyo kuunda himaya ya kibiashara isiyoweza kutikisika. Khadija, hakikisha kadi za mwaliko zimepelekwa kwa watu wote, tena wale watu muhimu tu wa serikali na wafanyabiashara, Bwana Faisal alimwambia mke wake Bi Khadija akiwa amezama kwenye karatasi za mikataba. Bi Khadija alikuwa mfanyabiashara mkali na mwenye maono kama mume wake, na alikubaliana naye kuhusu umuhimu wa ndoa hii. Imran lazima aelewe kuwa hatima yake imefungamana na mafanikio ya familia. Huu si wakati wa kucheza na hisia za utoto, aliamini hivyo kwa dhati. Wakati hao walihakikisha kila kitu kinaenda sawa. Harusi ilitakiwa kuwa tukio la mwaka. Kumbi za kifahari zilikuwa zimekodishwa, wapishi mashuhuri walikuwa wameajiriwa, na nguo za harusi kutoka kwa wabunifu wa kimataifa zilikuwa zimeagizwa.
Imran akiwa ameketi kimya kwenye mkutano wa familia wa kupanga ratiba za harusi, alihisi kusongwa na kamba za jukumu. Alijaribu kutoa pingamizi zake kwa wazazi wake, akidai kuwa bado mdogo au kwamba anahitaji kuzingatia masomo yake kwanza. Baba, mama, bado sijamaliza chuo, lakini ndoa sasa hivi itanivuruga. Nataka nizingatie mafunzo yangu kwanza. Imran alijaribu kujitetea akitumia hoja za kimantiki. Bwana Faisal alimkatisha kwa sauti kali. Imran, usitufundishe biashara wala maisha. Haya yote yamepangwa kwa ustadi. Ukioa sasa hivi utakuwa na utulivu wa kufanya kazi na Al-Khatib, na mambo yote ya kibiashara yamepangwa. Hakuna mjadala hapa. Tarehe imewekwa na mialiko imeshatolewa. Bi Khadija aliongeza kwa sauti ya upole lakini iliyokosa huruma. Mwanangu, Hummayra ni binti mzuri sana, anaifaa familia yetu. Huyu ni chaguo bora zaidi. Utamzoea na kumpenda. Huu ni uhakika wa maisha yako. Umenielewa? Imran aliketi kimya tu akitazama sakafu ya marumaru. Alijua hakuweza kupingana wala kupigana na utajiri na nguvu ya wazazi wake. Walikuwa wamejipanga kumpa kila kitu isipokuwa kile alichohitaji sana, uhuru wa kuchagua. Ndani ya wiki moja ndoa hiyo ingefungwa. Wasiwasi wa Imran ulikuwa ukiongezeka. Alihisi muda umekwisha. Aliomba msamaha wa kimya moyoni mwake kwa maisha ya uongo aliyokuwa akianza, huku akiwa hajui kuwa wakati huo huo macho yake angemwona mtu anayestahili upendo wake wa kweli. Hummayra Al-Khatib alikuwa kielelezo cha ukamilifu wa jamii ya kiuchumi. Alikuwa binti wa familia inayomiliki kampuni kubwa za masuala ya mafuta na gesi. Alikuwa mrembo, mrefu na mweupe, huku akivaa mavazi ya gharama kubwa kutoka kwa wabunifu wa kimataifa. Tofauti na Imran ambaye alichukia ndoa ya kulazimishwa, Hummayra aliikumbatia mpango huo kwa mikono miwili. Hakuona ndoa kama muungano wa upendo, bali kama nyongeza muhimu kwenye CV yake ya uimarishaji wa hadhi yake katika jamii. Kuolewa na Imran, mrithi wa Faisal Holdings, kuliimarisha kuunganisha himaya mbili za kibiashara na kumfanya yeye kuwa malkia asiyeweza kuguswa na mzunguko wao wa kijamii. Siku zote alikuwa amefundishwa kupata kile anachokitaka, na sasa alimtaka Imran, si kwa sababu alimpenda sana, bali kwa sababu alikuwa mali iliyokuwa inamfaa na kumpa nguvu. Alipokuwa akijaribu nguo za harusi zilizotumwa kutoka Milan kwenye chumba chake cha mavazi kilichojazwa na vioo, alijiona kama mshindi. Alijivunia kuwa ndiye chaguo bora zaidi kwa Imran. Mami, hakikisha listi ya wageni haijamwacha yeyote mwenye nafasi. Harusi hii inapaswa kuwa gumzo la jiji kwa angalau miezi 6 hivi. Hummayra alimwambia mama yake kwa sauti ya kifalme, huku mfumo wa usoni ukiashiria kiburi. Mama yake alimtikisa kichwa kwa tabasamu la kuridhika sana. Usijali Hummayra, kila kitu kiko sawa. Unaoana na kijana bora na wewe ndiye binti bora zaidi. Hakuna kinachoweza kwenda kombo hapa. Hummayra alijua kuwa Imran alikuwa akipinga ndoa hiyo, lakini hakujali. Aliamini kuwa hicho kilikuwa ni kipindi cha mpito tu kwa vijana. Aliamini kwamba mara tu atakapooana atatumia uzuri wake, akili yake na mamlaka ya familia yake kumfunga Imran. Atakuwa wangu, Hakuna mtu mwingine anayeweza kunichukulia kile ambacho ni changu, alijiapiza mwenyewe, akitazama pete ya almasi iliyokuwa iking'aa kwenye kidole chake. Mawazo yake yalikuwa yamejaa mipango ya kibiashara na maisha yao ya baadaye. Hakukuwa na nafasi ya upendo wa kimapenzi au hisia za kweli. Hummayra alikuwa baridi na mwenye malengo, na alikuwa tayari kutumia rasilimali yoyote kufikia lengo lake. Kwenye fikra zake, Salma au msichana yoyote wa chini hakuweza kuwa tishio kwake. Akiwa anasubiri tarehe ya ndoa, Hummayra aliamua kufanya manunuzi ya mwisho, akijihisi mwenye nguvu na utawala kamili. Naenda kidogo sokoni, nataka kununua, nataka kuona kama kuna vitambaa vipya vya Afrika. Sawa mami, alimwambia mama yake. Ulikuwa ni uamuzi wa ghafla, lakini ulikuwa ni uamuzi ambao ungeipeleka Hummayra karibu na ulimwengu wa Salma, bila kujua kuwa hivi karibuni binti huyo wa chini angekuwa sababu ya mateso yake makuu. Imran alifika soko kuu la Kariakoo. Alipaki gari lake la kifahari mbali kidogo na kilele cha masongamano. Alijificha kwa miwani ya jua na kofia, akiwa amefanya kazi ya utafiti wa soko kwa miaka miwili. Alijua wapi pa kwenda, lakini hakuwa na hamu ya kweli, hamu ya kufanya kazi. Alikuwa anatafuta njia ya kutoroka mawazo ya ndoa iliyokuwa inakaribia. Alitembea polepole katikati ya vibanda, harufu ya matunda mabichi, viungo na vumbi ikiwa imejaza hewa, huku akiepuka migongano na mikokoteni ya mizigo. Aliona kona moja ndogo ambapo jua lilikuwa likiwaka vibaya. Hapo alimuona bwana. Alikuwa ni Salma, ameketi chini nyuma ya chungu kidogo cha ndizi na machungwa. Yaani ghafla moyo wake ulianza kuhisi tofauti. Huyu ni nani sasa? Si mavazi yake ya zamani au hali ya mazingira iliyomvutia Imran, bali ilikuwa ni jinsi alivyopambana. Alikuwa akijadiliana kwa lugha ya heshima na mama mmoja aliyekuwa mgumu sana kununua bidhaa, akijaribu kulinda bei yake ya bidhaa yake kwa unyenyekevu, lakini kwa ujasiri. Wakati mama huyo mgumu alipoondoka, Salma alipumua kwa tabasamu dogo la uchovu, akipangilia tena ndizi zake. Alikuwa mchafu kidogo na vumbi, lakini uzuri wake wa asili uling'aa kupitia tabaka la uchovu. Nywele zake ndefu zilizokuwa zimefungwa zilionyesha shingo yake laini, na macho yake yalikuwa na mwanga wa matumaini sana. Imran alisimama akisahau kabisa ripoti yake ya soko. Aliona kitu ambacho hakuwahi kukiona katika maisha yake ya kifahari: mapambano, ujasiri na ukweli. Alikuwa amezungukwa na wanawake waliovaa ngozi ghali na kuongozwa na magari, lakini Salma alikuwa tofauti. Alikuwa halisi. Alimwendea Salma polepole. Salma akiwa amezama katika kupanga machungwa, hakuona kivuli kikubwa kilichomfunika. Samahani dada, Imran alisema kwa sauti ya chini iliyojaa hisia. Salma aliinua kichwa chake na macho yao yalikutana. Imran alishikwa na butwaa. Macho ya Salma yalikuwa makubwa, yenye rangi ya kahawia na yaliashiria akili na uchungu. Salma naye alishangaa. Mbele yake alikuwa kijana mtanashati mwenye mavazi safi sana na mwenye kunukia manukato ghali. Huyu hakuwa mteja wa kawaida. Ndiyo kaka, unataka matunda? Salma aliuliza akijaribu kutuliza moyo wake. Imran hakuweza kujielezea. Alichukua kikundi cha ndizi, yaani kifungu kidogo cha ndizi ambacho hakuwa anakihitaji, na akamuuliza bei.
Shilingi ngapi kifungu hiki? Salma akamjibu. Imran alitoa noti kubwa kutoka mfukoni yenye thamani ya kulipia matunda yote. Haya hapa, chukua kiasi chako na zingine ni za kusaidia biashara yako tu, utabaki nayo. Salma alishangaa. Hapana kaka, sitaki huruma, nataka nilipie kile nilichofanya. Na tafadhali chukua chenji yako. Unyenyekevu na utashi wa Salma ulimfanya Imran azidi kuvutiwa. Alijua huyu hakuwa mmoja wa wale wanaotafuta msaada, bali alikuwa mpambanaji. Sawa, chukua chenji, lakini nitarudisha kesho. Nahitaji ndizi zingine. Nataka kuona jinsi biashara yako inavyoendelea. Imran alisema akijifanya anahusika na utafiti wa soko, lakini kwa hakika alikuwa akitafuta njia ya kumwona tena. Salma alitikisa kichwa, moyo wake ukiwa unadunda. Alijua kuwa mkutano huu ulikuwa wa pekee sana. Imran aliondoka akiacha harufu ya manukato na maswali mengi akilini mwa Salma. Mwishowe Imran alikuwa amepata kitu ambacho hakuwahi kujua anakihitaji: mguso wa ulimwengu wa kweli na binti halisi. Imran alirejea sokoni siku iliyofuata, na siku iliyofuata tena safari zake za utafiti wa soko zilianza kubadilika na kuwa safari za siri za kukutana na Salma. Alianza kuacha gari lake mbali zaidi na kufika kwa kutembea ili asivutie umakini wowote. Muda kidogo ununuzi wa ndizi na machungwa uliisha na kuanza mazungumzo marefu ya kina. Imran alitumia hadithi za kwamba anafanya kazi ya kijamii ya kusaidia wafanyabiashara wadogo kama njia ya kukaa karibu na Salma. Kwa nini umeamua kuacha shule Salma? Kwa akili yako unapaswa kuwa chuo kikuu sasa hivi, Imran aliuliza siku moja, akiwa ameketi kwenye kifusi karibu na kibanda cha Salma, akijifanya anachukua dondoo kwenye daftari lake. Salma alishusha macho yake chini. Maisha yasiyoeleweka Imran. Baba yangu aliumia na mama yangu anapambana. Gharama za matibabu ziliongezeka na shule ilibidi ipunguzwe. Familia ndio kipaumbele zaidi. Sauti yake ilikuwa ya utulivu, lakini Imran alisikia maumivu nyuma ya maneno yake. Hili lilimfanya ahisi aibu na hasira kwa maisha yake ya anasa, ambapo hakuwa na sababu ya msingi ya kuacha masomo. Kama nitaweza, ningependa kukusaidia uendelee na masomo. Angalau naweza kukusaidia kujaza fomu za kujisomea kwa njia ya wazi au kupitia kozi fupi za biashara, Imran alijikuta akisema. Salma alitikisa kichwa haraka. Sitaki msaada wa fedha Imran. Kusema ukweli, siamini unachukua muda wako wa thamani kuzungumza na mimi. Wewe, ah. Imran alicheka kwa sauti ya chini, na sauti hiyo ilimkonga Salma moyo wake. Unanielewa vibaya Salma. Najua mavazi yangu yanaweza kuonesha tofauti, lakini ndani ya moyo wangu mimi ni mmoja wenu. Nimechoka na maisha ya uongo. Alimweleza Salma kwa siri kuhusu shinikizo la wazazi wake na jinsi alivyolazimishwa kuoa. Hakuweka wazi jina la Hummayra wala ukubwa kamili wa biashara yao, lakini alimweleza jinsi hisia zake zilivyokuwa zinabanwa. Muda wangu unanihukumu Salma. Katika wiki moja au mbili zijazo sitakuwa tena na uhuru huu wa kuzungumza na wewe, Imran alisema kwa huzuni. Salma alimtazama Imran akihisi moyo wake ukibubujika machozi. Ilikuwa kwa mara ya kwanza mwanaume tajiri kumwamini kwa siri zake na maumivu yake. Aliona ndani ya macho yake si kiburi cha utajiri, bali upweke uliokuwa unalia. Walijikuta wakishirikiana siri za ndani kabisa, zile za maisha yao. Salma alizungumza matatizo ya familia yake na Imran akizungumzia kukosa kwake upendo na kutoridhishwa na maisha anayoishi. Mazungumzo yao ya kirafiki yalianza kubadilika polepole na kuwa hisia za ndani zaidi. Imran alihisi raha, furaha na uhuru karibu na Salma, hisia ambazo hakuwahi kuzipata nyumbani au chuoni anaposoma. Mwisho wa siku, Imran aliondoka akiahidi kurudi kesho, huku akiwa na uhakika kuwa hisia zake kwa Salma hazikuwa za kibiashara wala kijamii, zilikuwa ni za kimapenzi. Muda haukuwa rafiki kwa Imran na Salma. Wakati maandalizi ya ndoa yake na Hummayra yakizidi kukaribia, Imran aliongeza juhudi za kutumia kila dakika aliyokuwa nayo akiwa na Salma. Hakuweza kuendelea kujificha nyuma ya hadithi ya utafiti wa soko tena. Hisia zilikuwa zimejaa na zilikuwa zinataka kutambuliwa. Alirudi kwa Salma, si sokoni tena, bali pembezoni mwa mto karibu na mtaa wao. Hapa kulikuwa na utulivu kidogo na wangeweza kuongea kwa siri zaidi. Siku hiyo anga lilikuwa safi na jua lilikuwa likitoa polepole, likipita rangi ya machungwa angani. Walikuwa wameketi kwenye benchi chakavu. Salma, Imran alianza, sauti yake ikiwa imetanda na hisia. Najua nimekuficha mambo mengi, lakini siwezi kukuficha hisia hizi. Ndoa inayokuja ni ndoa ya kibiashara, si ya moyo. Huwa ninahisi nikiwa nimefungwa, lakini tangu nikuone. Alisimama akamshika mkono Salma, jambo ambalo lilimfanya Salma ahisi joto lisilo la kawaida. Tangu nikuone, nimegundua maana ya uhuru na upendo wa kweli. Huwezi kuamini jinsi ulivyo halisi na muhimu kwangu, Imran alikiri, akimwangalia Salma moja kwa moja machoni mwake. Salma alihisi machozi yakijikusanya. Mapenzi yalikuwa anasa, lakini sasa yalimuota kwa nguvu kiasi cha kutisha. Alijua huyu kijana alikuwa kama nyota iliyoanguka kutoka angani hadi kwenye tope lake. Imran, wewe ni kutoka ulimwengu mwingine. Ndoa yako imepangwa, hatuwezi. Hili ni jambo lisilowezekana, Salma alisema akijaribu kuvuta mkono wake, ingawa moyo wake ulikuwa unatamani kubaki hapo. Hapana, inawezekana, Imran alisisitiza akimshika mkono wake. Mimi simtaki Hummayra, nakutaka wewe. Nataka maisha yasiyo na uongo, na ninaweza kuishi maisha hayo na wewe tu. Nitatafuta njia ya kutatua hili. Salma alimtazama Imran, aliona ukweli na dhati. Upendo uliokuwa umejificha ulijitokeza ghafla kwa nguvu sana. Alivutiwa na ujasiri wake wa kuacha utajiri wake kwa ajili yake. Nakupenda Salma, tangu siku nilipokuona ukipambana sokoni, nilijua nakupenda, alimalizia Imran. Salma alitikisa kichwa tu, akishindwa kuzuia hisia zake tena. Nakupenda pia Imran, lakini naogopa sana. Hili litaleta matatizo makubwa. Imran alimhakikishia kuwa atalinda upendo wao. Kwa mara ya kwanza walikisi kimya kimya kwenye machweo, muhuri wa ahadi ya siri kati ya tajiri na masikini. Upendo wao ulichanua haraka kwa nguvu, ukiwa umejengwa juu ya ukweli na kukataa kwao mfumo wa maisha ya uongo. Walijipanga kukutana kwa siri zaidi, wakitengeneza mipango ya jinsi ya kuepuka ndoa ya Hummayra na jinsi ya kuishi pamoja.
Walikuwa katika furaha yao ya siri bila kujua ulimwengu wa nje, ulimwengu wa wazazi wa Imran ulikuwa tayari umeanza kuwafuatilia. Wakati Imran na Salma walikuwa wakifurahia chemichemi ya upendo wao wa siri, ulimwengu wa Bi Khadija ulikuwa unatetemeka. Bi Khadija alikuwa mwanamke mjanja na mwenye macho makali, aliyefahamu kila hatua ya mwanaye. Alishangaa kuona mabadiliko ya ghafla ya tabia ya Imran. Imran alikuwa amekuwa akitoka nje sana, akidai kufanya utafiti wa soko au kazi ya chuo katika maeneo ya mbali. Tabia yake kukaa kimya na kuwa na simu yake karibu kila wakati ilionyesha dalili za kuwa na siri. Faisal, mwanetu anaficha kitu, Bi Khadija alimwambia mume wake Bwana Faisal jioni moja wakila chakula chao cha jioni cha kifahari. Amebadilika, hana furaha na macho yake hayana nuru tunapozungumzia Hummayra. Bwana Faisal hakujali sana, akiamini kuwa ni uasi wa kawaida wa ujana. Acha tu Khadija, ataelewa umuhimu wa ndoa hii hivi karibuni. Achana na mambo ya hisia, mtoto ni mtoto tu. Lakini Bi Khadija alikuwa na hisia kali za akina mama. Alijua Imran hakuwa anazoeana tu. Aliamua kuchukua hatua. Alimwita dereva wao wa zamani Bwana Kisimbo, ambaye pia alikuwa akifanya kazi za siri za ujenzi na upelelezi wa familia, na kumpa kazi maalum. Kisimbo, nenda fuatilia kila hatua ya Imran. Nataka kujua anachofanya, unachokiona na anachoongea na simu. Usiniambie lolote mpaka upate ushahidi thabiti, aliamuru Bi Khadija kwa sauti ya chini sana, macho yake akiwakawaka. Ndani ya siku chache, Kisimbo alikamilisha kazi yake. Alimfuata Imran hadi sokoni. Alimuona akizungumza na Salma na baadaye akampiga picha kwa mbali wakikutana kando ya mto. Ingawa picha hizo hazikuwa wazi sana, zilionyesha Imran akimshika mkono msichana wa kawaida sana. Kisimbo alipompa Bi Khadija ripoti na picha hizo chache, hasira na hofu vilimjaa. Msichana wa chini, mtu wa soko. Hili lilikuwa kosa kubwa ambalo lingeharibu sifa zao na mipango yote ya kibiashara. Mungu wangu, ni kizuizi gani hiki cha kiwango cha chini? Bi Khadija aliunguruma kimoyomoyo. Alitambua kuwa huyu msichana wa kimasikini alikuwa tishio kubwa kwa harusi ya kifahari iliyokaribia kufanyika. Upendo huo wa kweli usio na maslahi ulikuwa na nguvu ya kuharibu himaya yao ya kibiashara. Alichukua uamuzi wa haraka na mgumu. Alilazimika kufanya mabadiliko na Imran haraka sana ili kuhakikisha anafuata uhusiano huo kabla Bwana Faisal hajagundua, au mbaya zaidi, kabla ya familia ya Hummayra hawajagundua uhusiano huo wa aibu. Bi Khadija alifanya uamuzi wa haraka. Alimwita Imran aje kwenye ofisi yake binafsi nyumbani, chumba ambacho kilitumika tu kwa maamuzi magumu na ya siri ya kifamilia. Alimwambia asiingie na simu yake. Imran aliingia akihisi mvutano wa ajabu hewani. Mama yake alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha ngozi akionekana mtulivu sana, lakini macho yake yalikuwa akiwaka. Keti chini Imran, tuna mambo muhimu sana ya kujadili kabla ya harusi yako, Bi Khadija alisema, sauti yake ikiwa na mchanganyiko wa upole bandia na mamlaka. Imran aliketi chini akiwa tayari kwa hotuba kuhusu umuhimu wa kufanya kazi na Hummayra. Badala yake, Bi Khadija aliweka rundo ya picha chache za Salma mezani pamoja na zile za siri za Imran na Salma Zilizopigwa na Bwana Kisimbo. Moyo wa Imran ulidunda kwa nguvu. Alionekana kushtushwa sana. Nani huyu Imran? Bi Khadija aliuliza akimtazama kwa muda mrefu. Msichana anayeuza matunda kando ya barabara. Unadhani nani atakuja kuketi kwenye mkutano wa bodi ya wakurugenzi na binti huyu? Imran alipoteza maneno. Mama, samahani, Salma hana uhusiano wowote na biashara. Yeye ananikamilisha mimi, ananifanya nihisi halisi na tunapendana. Bi Khadija alicheka kicheko kifupi chenye dharau. Upendo? Imran, acha michezo ya utotoni. Haya yote ni mambo ya mapito. Wewe hujaumbwa kwa ajili ya upendo wa maskini. Wewe umeumbwa kwa ajili ya kuongoza himaya. Una wiki moja kabla ya kumwoa Hummayra. Usijaribu kuharibu miaka 30 ya kazi ya baba yako kwa sababu ya msichana wa mtaani. Nampenda yeye sasa. Sifurahii kumwoa Hummayra. Ndoa yetu ni mkataba tu. Imran alilipuka akipiga ngumi kwenye meza. Bi Khadija alisimama akamwelekea Imran na kusema kwa sauti ya chini lakini hatari. Sikiliza mwanangu, una njia mbili. Moja, unamaliza ujinga huu sasa hivi, unamwacha huyo Salma na unaendelea na maisha yako ya kifahari kama ilivyopangwa. Au mbili, unajaribu kipingamizi na kuhakikishia nitamfanya huyo msichana aone matatizo ambayo hata hawezi kuyaota. Alimwonyesha picha za kibanda cha Salma na familia yake. Najua anakoishi, najua wazazi wake. Siwezi tu kumtoa hapa, lakini naweza kuharibu maisha yake na familia yake, na kuanzia matibabu ya baba yake. Umenielewa? Imran alishikwa na butwa. Mama yake alikuwa tayari kutumia rasilimali zao kuharibu maisha ya Salma. Alijua mama yake alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Imran aliondoka ofisini akiwa amepooza kiakili. Upendo wake ulikuwa katika hatari. Alilazimika kufanya uamuzi mgumu sana, kulinda upendo wake au kulinda usalama wa Salma na familia yake. Kutokana na tishio la Bi Khadija, alijua sasa alikuwa ana adui mkubwa sana. Baada ya kumpa Imran onyo kali, Bi Khadija alijua kuwa bado kulikuwa na uwezekano wa mwanaye kukaidi. Ili kuhakikisha utekelezaji wa haraka na siri kamili, aliamua kumshirikisha Hummayra, bi harusi mtarajiwa. Bi Khadija alimwita Hummayra kwa chakula cha mchana cha faragha katika hoteli ya kifahari. Hummayra alifika akiwa na furaha na kiburi cha kupangwa kwa harusi. Bi Khadija, harusi itakuwa tukio la mwaka. Mavazi yangu yamewasili na kila kitu kinaonekana kimekamilika, Hummayra alisema kwa tabasamu pana. Bi Khadija alionekana mtulivu, lakini alikataa kucheza mchezo wa furaha. Aliweka glasi yake chini na kumtazama Hummayra moja kwa moja machoni mwake. Hummayra, wewe ni binti smart na nakuamini. Ndio maana nakushirikisha siri hii. Kuna kikwazo kidogo katika maandalizi ya ndoa yako, Bi Khadija alisema huku akimtazama Hummayra kwenye macho yake. Hummayra alikakamaa, macho akimtoka. Kikwazo gani? Na kiko wapi? Ni nani anathubutu? Bi Khadija akamjibu, ni Imran. Bi Khadija alielezea akisimulia hadithi fupi kuhusu uhusiano wa kiholela wa Imran na msichana wa kimasikini kutoka sokoni, Salma. Imran anajaribu kuharibu mipango yetu yote kwa ajili ya mapenzi ya kitoto na huyu binti. Ni aibu kubwa kwa familia zetu zote.
Hummayra alitokwa na jasho la ghafla. Hasira na udhalilishaji vikamjaa. Kusikia kuwa mume wake mtarajiwa anashirikiana kimapenzi na binti wa chini kiliukera moyo wake. Aliona Salma kama tishio la moja kwa moja kwa hadhi yake na utawala wake ujao. Ni nani huyu anayethubutu kuchukua kile ambacho ni changu? Huyu binti wa soko? Hummayra aliunguruma kimoyomoyo, akijaribu kudhibiti hasira yake hadharani. Bi Khadija alitikisa kichwa. Ni hatari sana. Nimejaribu kumpa onyo Imran, lakini vijana wa siku hizi tunapaswa kuchukua hatua ya haraka ili kuhakikisha harusi inafanyika, hatua ambayo itamwondoa huyo Salma kabisa kwenye maisha ya Imran. Bi Khadija alitoa mpango wake wa kumteka Salma na kumficha kabla ya harusi. Alisisitiza kuwa jambo hili linapaswa kuwa siri yao pekee. Hummayra alionyesha tabasamu la uovu. Alikuwa tayari kuingia vitani. Kwa Hummayra hili halikuwa swala la kumpenda Imran, ilikuwa ni swala la kumiliki Imran na kulinda utajiri wao. Alichukia wazo la kushindwa na binti wa kimasikini. Nitaingia kwenye mpango huu, lakini lazima ateseke, afundishwe kuwa si kila mtu anaweza kuvuka mipaka ya tabaka, Hummayra alisema, macho yake akiwa yamejaa chuki kwa msichana huyo asiyejulikana. Walikubaliana juu ya mbinu. Bi Khadija akatoa rasilimali, wanaume wa kazi chafu, na Hummayra alitoa eneo la kumficha, nyumba ya siri ya familia yao iliyokuwa mbali na mji, ambayo Bi Khadija hakuijua. Walifunga ahadi ya siri, wote wakiwa wameungana na lengo moja: kumwondoa Salma na kulazimisha ndoa ya kifahari ifanyike. Baada ya Bi Khadija na Hummayra kuunganisha nguvu zao, mpango wa kumwondoa Salma uliweka kwa uangalifu na siri sana. Walitumia rasilimali za kifedha ambazo hakuna mtu angeweza kuzizuia. Walihakikisha hakuna athari inayobaki nyuma yake. Bi Khadija alimwita Kisimbo, mlinzi mkuu na mtu wa kutegemewa katika kazi chafu, akimpa maelekezo ya moja kwa moja. Kisimbo alichagua wanaume wawili waaminifu ambao wangeweza kufanya kazi hiyo kwa ufanisi na bila kujua lengo kamili la operesheni hiyo. Hummayra alikuwa na jukumu la kutoa eneo la maficho. Alipendekeza shamba la kifamilia lililokuwa mbali sana na mji mkuu, katika eneo la pori dogo, ambapo kulikuwa na nyumba ndogo ya kulindia mashine za kilimo. Nyumba hiyo haikuwa inatumiwa mara kwa mara na hakuna mtu aliweza kufikiria au kutafuta huko. Walijua kuwa Salma alikuwa akikaa sokoni hadi jioni. Wakati anarudi nyumbani usiku, huwa anapitia njia fupi yenye giza kidogo na isiyo na watu wengi. Hii ilikuwa nafasi yao. Kisimbo na wanaume wake wale wawili walifanya upelelezi kwa njia ya Salma kwa muda wa siku 2, wakijua kila kona na kila muda wa mwendo wake. Siku ya utekaji nyara, Imran alikutana na Salma kwa siri, akimweleza kuhusu tishio alilopewa na mama yake, ingawa hakuweka wazi ukubwa kamili wa tishio hilo. Salma, mama yangu ni mkorofi sana. Naomba uwe makini sana siku hizi. Usiende kokote peke yako, Imran alimwambia kwa wasiwasi, akijaribu kumlinda. Alijua harusi inakaribia na moyo wake ulikuwa unahangaika kupata suluhisho la haraka. Salma alihisi hofu moyoni mwake, lakini aliamini kuwa upendo wao unaweza kushinda. Usijali Imran, nitakuwa makini na kuamini pia, na najua tutapambana na hali hii pamoja. Alikuwa hajui kuwa makini haingeweza kumwokoa kutokana na nguvu ya utajiri uliokuwa umeungana dhidi yake. Kisimbo na wanaume wake wawili walijiandaa jioni hiyo. Walivaa nguo nyeusi na kuficha uso wao.
Walisubiri kwenye kivuli karibu na kona chafu ya barabara ambayo Salma alikuwa akipita kila siku. Lengo la Bi Khadija na Hummayra halikuwa kumdhuru Salma kimwili, bali kumweka mbali na jiji kwa muda, tena ule muda wa kutosha mpaka ndoa ya Imran na Hummayra iweze kufungwa. Baada ya hapo wangeamua cha kufanya naye. Mpango ulikuwa tayari na saa ilikuwa inazidi kuyoyoma kuelekea siri na utekelezaji wa uovu. Salma akiwa amechoka baada ya siku ndefu ya kazi, alianza safari yake fupi kuelekea nyumbani. Bila kujua hakuwa akitembea kuelekea nyumbani, bali kuelekea kwenye mateso ya siri. Jua lilikuwa limezama kabisa na mtaa wa Salma ulikuwa umetanda kwa giza nene, likiingiliwa na mwanga hafifu wa taa chache za barabarani zilizokuwa zinawaka na kuzima. Salma alikuwa akitembea kwa haraka sana, akishikilia mfuko wake kwa nguvu, moyo wake ukiwa na wasiwasi kutokana na onyo la Imran. Alipogeuka kwenye kona iliyokuwa na mti mkubwa wa fenesi, ndipo tukio hilo lilipotokea. Kabla hatajagundua kilichotokea, vivuli viwili vikubwa vilimvamia. Wanaume wawili wenye nguvu walimfunika nyuso zao, walimrukia. Salma alishtuka na kujaribu kupiga kelele, lakini mkono mkubwa ulimfunga kinywa chake haraka, ukimzuia kutoa sauti yoyote. Alijitahidi kujinasua, akipiga teke na kuwakwaruza, lakini nguvu zao zilimzidi. Kimya, binti, kama hutaki kujeruhiwa, tulia. Mmoja wa wanaume, Kisimbo, alisisitiza kwa sauti ya chini na ukali. Hofu ilimjaa Salma, akili yake ilianza kufanya kazi haraka. Je, hawa walikuwa wezi? Lakini hawakuonyesha nia ya kuchukua mfuko wake. Alihisi ghafla njiwa za mama yake Imran zikimtishia, na aligundua hila iliyokuwa zaidi ya wizi. Wanaume hao walimnyanyua Salma kwa nguvu na kumpeleka haraka kwenye gari jeusi lisilo na namba ambalo lilikuwa limemsubiri mbali kidogo na barabara kuu. Walimfunga kamba na kumvalisha kitambaa cheusi usoni kabla ya kumwingiza kwenye kiti cha nyuma. Wakati wa safari, Salma alilia kimya kimya, akikumbuka uso wa Imran na ahadi yake. Alijiuliza kama atamwona tena. Alijua sababu ya utekaji wake na alijua ni nani hasa aliyekuwa nyuma ya hili. Gari lilitembea kwa muda mrefu sana, likipita barabara za lami na baadaye kuelekea kwenye barabara za vumbi za vichochoro. Safari ilikuwa ya kutisha, ikionyesha kuwa walikuwa wanatoka mbali ya mji. Mwishowe gari likasimama. Salma alitolewa kwa nguvu, akiwa bado amefungwa macho yake. Alihisi harufu ya mimea na hewa safi ya mashambani, ikionyesha kuwa alikuwa amefika katika eneo la pori. Alisukumwa kuingia kwenye chumba kidogo chenye harufu ya vumbi na unyenyekevu. Kamba zake zilifunguliwa na kitambaa usoni mwake kikatolewa. Alijikuta katikati ya chumba cha matofali chenye dirisha moja lililofunikwa kwa wavu wa chuma, kikiwa na kitanda kimoja cha chuma na meza ndogo. Wanaume hao hawakusema mambo mengi, walimtishia asijaribu kutoroka na kisha wakamfungia mlango kwa nguvu kutoka nje. Salma alibaki peke yake. Ulimwengu wake ulikuwa umevunjika. Alikuwa mateka, akilipa dhambi ya kumpenda Imran. Ndani ya siku chache, ndoa ya Imran na Hummayra ingefanyika na yeye angekuwa amesahaulika kabisa. Nyumba ndogo iliyokuwa katikati ya shamba, mbali na kelele za jiji, ilikuwa gereza la Salma. Siku zilianza kufanana, zikiwa zimejaa upweke, hofu na kutokuwa na uhakika. Hummayra alikuwa amechagua eneo hili kwa ustadi, Akijua kuwa hakuna mtu, hasa Imran, angeweza kugundua maficho haya ya familia yao. Salma alipewa chakula kidogo na maji mara moja kwa siku, kikiingizwa kupitia dirisha dogo la chuma na Kisimbo au mmoja wa walinzi. Hawakuzungumza naye kamwe, isipokuwa kutoa maonyo ya kukaa kimya. Kila asubuhi Salma aliamka akitarajia miujiza wa kuokolewa, lakini kila usiku ulimalizika kwa machozi na kukata tamaa. Alimkumbuka mama yake, baba yake mgonjwa na wadogo zake, akijua kiasi gani familia yake ilikuwa inahangaika bila yeye. Mwili wake ulianza kudhoofika kutokana na ukosefu wa chakula bora na kukosa usingizi. Hata hivyo, kiakili alijipa moyo kwa sababu moja tu, upendo wake kwa Imran. Aliamini kuwa Imran angeweza kumtafuta. Mara moja Kisimbo alifika na habari mbaya, akimwambia Salma bila huruma, siku 2 zijazo harusi ya bwana Imran na Bi Hummayra itafanyika. Usijaribu kutoroka, wewe si lolote kwake tena. Maneno hayo yalikuwa kama risasi iliyopiga moyo wake. Licha matarajio yake, alijua kuwa utajiri na nguvu za Bi Khadija zilikuwa zimeshinda. Imran alilazimika kutii, na yeye alikuwa amepoteza. Usiku wa harusi, Salma alikaa kwenye kona ya chumba chake akisikia kimya kirefu cha pori. Mawazo yake yalikuwa yanakimbia kuelekea mji, akijaribu kuwazia shamra shamra za ndoa kubwa, kumbi za kifahari na furaha ya Hummayra. Alilia kimya, si kwa wivu, bali kwa hisia ya kusalitiwa na hatima. Ndoa yao inafanyika kinguvu, lakini moyo wake utabaki wapi? Alijiuliza Salma kwa uchungu. Siku ziliendelea kupita polepole baada ya harusi kufanyika. Walinzi waliendelea kumtunza, wakimpa chakula kidogo tu cha kumweka hai. Walikuwa wanangoja maagizo mapya kutoka kwa Bi Khadija au Hummayra. Salma alikuwa sasa amepoteza matumaini, akiamini kuwa amesahaulika kabisa. Alijua kuwa maisha yake ya sasa yalikuwa ni matokeo ya mapenzi yake kwa mtu aliyekuwa nje ya tabaka lake. Katika nyumba ile ya siri kifungoni, Salma aliendelea kukaa kimya, akijaribu kuweka akili yake sawa. Hakuwa na simu, hakuwa na redio wala gazeti, hakuwa na mawasiliano na dunia ya nje. Alikuwa amezikwa hai. Tangu siku Bi Khadija alipomwona Imran, alijaribu kupunguza mawasiliano na Salma, akitumaini kwamba kutokuwepo kwake kungepunguza hasira ya mama yake. Hata hivyo, hakukuwa na njia ya kuacha mawasiliano kabisa. Alijaribu kumpigia simu Salma, lakini simu yake haikuwa inapatikana. Alidhani labda amezima simu kwa sababu za usalama au kukosa salio. Siku iliyofuata Imran alijifanya kwenda chuoni, lakini akaelekea moja kwa moja hadi kwenye kibanda cha matunda cha Salma. Kibanda kile kilikuwa kimya, matunda hayakuwepo. Bibi mmoja aliyekuwa akizunguka hapo alimwambia Imran, yule binti wa Juma hajakuja kwa siku 2 na mama yake anahangaika. Hapo ndipo hofu ilipomjaa Imran. Alikwenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Salma katika mtaa wa Tandale. Alimkuta Bi Asha akiwa na huzuni na hofu. Binti yangu Salma hajarudi nyumbani tangu juzi usiku, simu yake haipatikani, Bi Asha alimwambia Imran, machozi yakimtoka. Tumemtafuta kila mahali, tumeenda polisi, lakini hawajatuangalia kwa umakini kwa sababu sisi ni masikini. Imran alihisi damu ikimganda. Alijua hii haikuwa ajali wala si wizi.
Hili lilikuwa ni jibu la tishio la mama yake. Alijua Bi Khadija alikuwa amefanya kitendo kiovu. Alirudi nyumbani akiwa amejaa hasira na hofu. Alimkabili mama yake kwa ukali kwenye chumba chake cha kukalia. Mama, Salma yuko wapi? Umenifanyia nini? Najua umemdhuru. Imran aliunguruma akipoteza udhibiti wa hali yake. Bi Khadija alionyesha utulivu wa kutisha. Imran, unanizungumzia nini? Harusi yako inakaribia na wewe unaniletea usumbufu na msichana wa mitaani. Na kuonya, usithubutu kunishitaki kwa kosa ambalo hujaliona. Ah, usiseme utafanya aone matatizo, najua ni wewe, Imran alisisitiza. Nilifanya nini? Eh? Si nilikuonya? Nimekupa chaguo. Labda ameamua kukimbia aibu anayosababishia familia yako, Bi Khadija alisema kwa dharau. Jitayarishe kwa harusi Imran. Futa huyo msichana kutoka akili yako. Hilo ndilo mwisho. Hili ndilo la mwisho naloweza kulifanya. Bi Khadija alikataa kabisa kuhusika na kutoweka kwa Salma, huku akionyesha sura ya mama anayemweka mwanaye kwenye njia sahihi. Imran alijua kuwa mama yake alikuwa anamdanganya. Alijisikia mnyonge na mwenye hatia kwa kujaribu kumlinda Salma kwa kukaa mbali. Alimfanya awe rahisi zaidi kunaswa. Imran alikuwa amevunjika moyo. Alianza kumtafuta Salma kwa siri, akitumia watu wake waaminifu wa chuo na rasilimali zake za kifedha. Lakini kutokana na harusi iliyokuwa inakaribia, muda wake ulikuwa mfupi sana. Siku tatu tu zimebaki kabla ya harusi. Alilazimika kuchagua kuendelea kumtafuta Salma na kuhatarisha maisha yake na ya familia yake, au kuokoa mustakabali wa familia yake kwa kumuoa Hummayra. Hofu ya majuto vilimjia. Siku ya ndoa ilifika. Ilikuwa ni sherehe iliyopangwa kwa ustadi mkubwa, ikijaa fahari, nguvu ya kifedha na mamlaka ya kijamii. Kumbi za hoteli za kifahari zilijaa wafanyabiashara wakubwa, wanasiasa na watu wenye ushawishi. Harusi ya Imran na Hummayra ilikuwa ishara ya kuunganishwa kwa himaya mbili kubwa za kibiashara. Hummayra alikuwa anang'aa kwa mavazi yake meupe ya harusi, akijiamini na mwenye kiburi. Alihisi kuwa ameshinda. Alikuwa amemtoa mpinzani wake wa kimasikini na sasa alikuwa rasmi Bi Hummayra Faisal. Imran hata hivyo alikuwa katika mateso ya ndani. Alivaa suti yake ghali kama kifungo cha dhahabu. Imran hata hivyo alikuwa katika mateso ya ndani. Alivaa suti yake ghali kama kifungo cha dhahabu. Tabasamu lake lilikuwa la kulazimishwa. Kila anapotazamana na Hummayra alihisi kichefuchefu, na kila alipomkumbuka ukweli kuhusu Salma aliyepotea, hatia ilimtesa. Alijua hii ndoa ilikuwa imejengwa juu ya uovu na utekaji nyara. Wakati wa sherehe za kiapo, Imran alijibu maswali yote kwa sauti ya chini sana, karibu kutoeleweka. Alikuwa anacheza jukumu ambalo wazazi wake walikuwa wamemwandikia. Bwana Faisal na Bi Khadija walionekana wenye kuridhika na fahari. Walikuwa wamepata kile walichokitaka: usalama wa kifedha na sifa ya kijamii. Machoni pa Bi Khadija ilikuwa ni ushindi dhidi ya mapenzi yale ya kijinga ya mwanaye. Wakati wa ngoma ya kwanza, Hummayra alimshika Imran mkono kwa nguvu, akijaribu kuonyesha utawala wake. Sasa mimi ndiye wako, ndiye mke wako Imran. Achana na mambo ya zamani, Tufurahie maisha, Hummayra alimnong'oneza kwa sauti ya kishindo. Imran alimwangalia. Huwezi kuninunia Hummayra, hii ni ndoa ya kibiashara, sio moyo, na sitasahau kwa jinsi gani hii ndoa imefanyika. Maneno yake yalikuwa ya baridi na yalipenya kwa Hummayra, lakini aliyapuuza tu. Hey, Hummayra hakujali bwana. Alikwenda kwenye choo akamwita mtu wake wa karibu aliyekuwa akimsaidia kumtafuta Salma. Umepata chochote? Imran aliuliza kwa sauti ya wasiwasi. Ah, hapana mheshimiwa, mama yako na Hummayra wamefunika kila kitu, ni ngumu sana, mtu huyo alimjibu. Imran alikata simu akajipiga kioo. Alikuwa ameingia kwenye mtego wa ndoa ya kulazimishwa, alikuwa ametelekezwa. Sasa kazi yake pekee ilikuwa kumtafuta na kumwokoa Salma, hata kama ingemaanisha kuanzisha vita dhidi ya familia yake mwenyewe. Harusi ilimalizika kwa shangwe na vigelegele, lakini kwa Imran ilikuwa mwanzo wa maisha ya huzuni yaliyofungwa na ndoa ya uongo.
Hello, mnaenjoy? Basi kama unaenjoy usiache kusubscribe. Utakapo subscribe utakuwa na urahisi wa kupata video zetu kwa haraka zaidi, na pia usiache kulike pamoja na kucomment.